Mambo vipi Hassan Ndonga?
Kama kawaida.
Kama kawaida bwana.
Fresh kabisa.
Uzima upo?
Uzima wa kutosha.
Hassan, watu wengi wanatamani kusikia kauli ya kutoka kwako kwamba leo kama leo wewe Hassan unajisikiaje?
Mimi kwanza ninavyoona shamla shamla kama hivi mwenyewe nakuwa napata hope, napata nguvu ili nisipate kuangusha mashabiki zangu.
Mashabiki wamekuwa na imani na wewe toka mechi ya kwanza mpaka leo, takriban mechi zimepita kadhaa kadhaa hapa. Mechi zote umekuwa unashinda. Hii mechi wewe unaionaje?
Ni mechi hii kwangu mimi naona nyepesi kutokana na mtu nilimtrenia kipigo kikali kakimbia. Sema akapatikana mziba pengo. Basi mimi ndo nakuonyesha shughuli kwa nini mwenyewe akakimbia mpaka akakubali kucheza fight.
Kwa hiyo unaamini kabisa Kibazange akakukimbia wewe Kibazange, si ndio?
Bazanga anikimbia yani bila uoga anakimbia. Yani kama yeye kaoga kavunjika, mimi nipo tayari kugharamia gharama yoyote tukaangalia ile ogo.
Kwa hiyo hata kama akiamua kutaka kurudia mechi uko tayari yani.
Muda wote saa yote.
Bwana James Kibazange, Hassan Ndonga anasema umemkimbia, Makatuni Pesa anasema umewakimbia. Hii yote ni kuonyesha kwamba wao wako vizuri na wanaweza. Hassan, mpinzani wako anaonekana ni mtu mmoja ambaye ana fight sana. Umejiandaje kwa ajili ya kwake?
Mimi bondia wote nakutana naye mbele. Hawezi kunizidi mimi maarifa hata siku moja.
Sawa.
Nikiangalia watu wanaonisupport wengi, kwa mimi siwezi kuangusha watu wengi kwa kesi ya mtu mmoja.
Sasa hivi ukifuatilia brand kubwa mtandaoni na Instagram ni Makatuni Pesa. Unazungumziaje Makatuni Pesa?
Makatuni Pesa chama la wana, katuni mwenye pesa. Kuna katuni mwenye hela sasa yupo, katuni mwenye hela. Ndio maana kaita Makatuni Pesa.
Haha. Basi poa bana, huyo alikuwa ni Ndonga, Hassan Ndonga ni champion wa Makatuni Pesa, lakini Vina Respect na Banda Respect pamoja. Yeye mwenyewe kama mwenyewe anasema kwamba Kibazange amemkimbia lakini huyu hatoki. Anahakikisha kwamba raundi ya kwanza tu kisha kufa KO, mambo yanakwenda. Eh bwana, shout sana brother.
Shukrani.
Shukrani.